Ukweli ni kwamba Yanga wapunguze kulalamika. Simba haibebwi na waamuzi, ila Simba inabebwa na ubora wao wenyewe. Quality ya kikosi chao ndio inawapa nafasi ya kupata alama tatu na wala sio makosa ya waamuzi. Kama ni timu kunufaika na makosa ya waamuzi, hata Young Africans wamewahi kunufaika sana na makosa ya waamuzi kwenye michezo mbalimbali. Lakini sasa hivi kwa sababu Simba anaongoza ligi, wasijifiche kwenye makosa ya waamuzi. Wanapaswa kukubali kwamba Simba imeimarika, imekuwa na ubora wa hali ya juu na ndio maana wanaongoza ligi. Hayo masuala ya malalamiko kuhusu waamuzi na nini ni malalamiko tu ambayo hayana tija wala au hayana mashiko. Cha msingi wao wacheze mechi zao. Wakicheza mechi zao vizuri kwa ubora wa hali ya juu, watakuwa na uwezo wa kusimama juu ya msimamo kama ambavyo Simba amesimama juu ya msimamo. Lakini kama wataendelea kulalamika kwamba Simba inabebwa na waamuzi, sijui imepanda imeshuka, imepanda imeshuka, watajikuta wao kwenye hali mbaya, kwa sababu mwisho siku Simba wanashinda kutokana na ubora wa kikosi chao wenyewe na sio kwa sababu ya makosa ya waamuzi. Wao wakubali tu kwamba Simba imekuwa bora zaidi kuliko wao, na ndio maana Simba anapata alama tatu kwenye kila mchezo ambao wanacheza.